Baby.
Yaani kusubiria kote huko ndio unakuja sasa hivi.
Pole.
Ila wewe sijui uko na matatizo gani? Yaani kwanza nimeshachoka mimi. Cheki chips zenyewe ulizoleta kutoka. Nikiongea hapa nitaonekana tu muongeaji. Yaani sijui ukoje wewe.
Chips nimekuletea ulikuwa unaitaka hii.
Chips gani sasa hizo ulizoniletea mimi mpaka nifurahishwe na wewe?
Sasa taratibu saa hizo usiku, sauti ya chini chini mpaka majirani wasikie sauti yote jamani, eh.
Ah, unataka niongee taratibu. Haya, chips gani umeleta?
Chips kavu na nyama ya kuku, chips kuku.
Chips kavu ndo waga zipo hivi, si ndio?
Chips kuku hizi kachumbari, nyama za kachumbari nyingi kapafungia pelekea na mwanamke yule.
Kwanza kuanzia lini mimi nakula kachumbari? Wewe ushaikuta mimi hapa kwangu nimepika kachumbari wewe? Au nimetengeneza kachumbari?
Sasa mbona unaweka kwenye chips?
Naweka ule mwenyewe.
Eh, mimi nakula basi kachumbari.
Nakula kuku, kula chips kavu. Mimi nakula kuku peke yake. Eh, kula. Mba.
Kula kidogo basi baby.
Nimekwambia kachumbari sili.
Na sogea hapa nikulishe. Sogea basi hapa nikulishe.
Nisogee.
Sasa pale kwa kuna mgeni nikajua labda hapa kwa sababu ya mgeni. Sasa niko peke yangu tena imekuwa changamoto.
Bado umenikera.
Nimekula na nini mpenzi wangu?
Hivi kwa nini unakuja na mgeni bila taarifa? Hivi kweli unajielewa wewe?
Tumetoka kazini na umesema nikitoka kazini kabla sijafika nani nije hapa.
Nimesema ukitoka kazini upitie. Nikwambia mpitie. Nikwambia mpitie.
Ah, tatizo liko wapi kuja naye?
Kwa nini unakuja naye kwangu? Na kwa nini unakuja naye bila taarifa?
Ah, shida ni nini? Taarifa nimpe nani?
Kwani nani alikwambia uje hapa?
Wewe umeniambia nije hapa, lakini mimi yule ni msaidizi wangu mimi. Mimi nitakuwa nitembee naye muda wote, asiniache.
Kwa hiyo kama msaidizi wako unatakiwa kwenda naye. Ulishindwa nini kwenda naye kwanza kwa mke wako huko kamwacha huko afu wewe ndio ukaja?
Nikamwache kwa mke wangu.
Eh. Unakuja naye yeye kama nani hapa?
Kwa hiyo nikimwacha kwa mke wangu anakuwa yeye kama nani?
Si ndugu yako? Mimi ndo niletee mizigo hapa. Maana sijui wewe chukua, sijui upike, mimi eti nianze yaani nimpikie mtu ambaye umekuja naye bila taarifa nyumbani kwangu.
Baby, kwa unataka wewe nikufanyie nini?
Hivi unajielewa wewe? Hivi una akili kweli wewe? Yaani unamuuliza mwanamke eti nikufanyie nini?
Ya.
Anaenda kitandani, katandike kitanda, uje udeke hapa. Vyombo si ushaosha na ushanikala machips yako si tena sijui ukoje wewe. Yaani
Haina budi ni kuvumilia tu. Kweli. Hichi ni kikombe cha uvumilivu. Acha niendelee kukinywa.
Sasa unataka nini?
Nataka kulala.
Kimya kimya. Eh? Baby.
Jamani!
Au unanifanyia mimi nikikufanyia unaweza kuyavumilia?
Nataka kulala na usingizi, nimechoka.
Mbona kila unachosema unachokihitaji kwangu mimi nakifanya? Kwa nini ninachokihitaji mimi kwako wewe inakuwa ni changamoto kufanya? Shida ni nini?
Nikiongea na wewe kwa utaratibu unazidi kuongea na mimi. Nimekwambia nataka kulala, nimechoka. Toka. Sitaki mkono umepanda hapa. Sitaki unisogelee. Sawa? Sitaki usumbufu.
Lakini mbona wewe sura yako haiendani na vitu unavyovifanya?
Jamani, jamani, huyu mwanaume hivi wewe uelewi masikio yako yanasikia wapi? Lala.
Haya mama. Hii ndio mapenzi kuvumiliana au? Eti baby. Baby. Usiku mwema. Usiku mwema nakuaga tu usiku mwema. Usiku mwema.
Tena uone hapa.
Kwa hiyo hapa hamna hata cha kutandika?
Ndio mwenye kwani nyumba hujui. Wewe wenyewe nimekupa nimekufanyia tu msaada.
Kwamba baby mimi sina pa kwenda kulala eti? Eh?
Utatokea wapi? Nishafunga mlango, ufunguo unajua ninapowekaga. Toka kama unaweza.
Sawa. Taka cha uvunguni sharti alale chini. Haya maisha tu mpenzi wangu, sio kunyanyasana hivyo. Umenipikisha, umenifulisha, umeniochesha vyombo, umeniagiza chipsi. Kila ulichokitaka nimekifanya. Na sasa umenilaza chini. Kweli maisha yanahitaji uvumilivu. Maisha yanahitaji uvumilivu. Hasa penzi lako wewe mpenzi wangu.
Kwenye line.
Halo?
Una shida gani? Mbona asubuhi asubuhi unasumbua watu?
Samahani, naomba niongee na mume wangu.
Hivi unajielewa wewe? Eti mume wangu. Angekuwa mmeo ningepokea simu? Embu acha kuchanganya watu bwana. Una matatizo gani wewe? Acha kusumbua watu. Kama mmeo basi msubiri, kama anakupenda sana msubiri atarudi.
Sawa, asante.
Kuna watu wanajisahau jamani kama wameoa. We. Nikuache ulale nini? Auendi kazini?
Njoo basi nikwambie. Baby. Njoo.
Nitakwambia simu yako sio mimi, sawa?
Saa 2 sasa hata kuniamsha mapema kwa hii kazini hakuna. Kwa niache kwa nimelala chini peke yangu. Kajua unanitania. Saa 2.
Kwani hapo upo uchi?
Sawa.
Tena huo hiyo simu yako kushika, kama nipigia huyo mke wako nenda nje.
Kupiga simu hii. Kukopa salio, piga *149*44#.
Naomba nisaidie simu yako basi nipige simu.
Umpigie nani?
Nitafute uwezekano wa kuvaa nguo zingine. Si hizo zimeshindikana hazipo.
Simu yangu haina salio. Lini ulituma vocha?
Ah, wewe mwanamke. Ni hivi haya maisha nitavumilia kila siku hivi au utabadilika? Eh?
Kumekucha, naomba uondoke.
Sasa ninaondokaje hivi?
Sijui mwenyewe.
Hivi unajua kuwa mimi ni nani? Unajua kuwa mimi ni nani? Au tunachukua tu kawaida kawaida kwa sababu nakuja kwako unanifanyisha kila ninachokitaka, si ndio? Kila unachokitaka mimi nafanya. Eh?
Naomba uondoke kwanza, hiyo simu yako inanikera hiyo.
Unaniharibia maisha. Unajua kabisa unaharibu maisha yangu.
Mimi naharibu maisha yako.
Kuangalia yani hata kujaa kwenye mkono ujai.
Oh. Hebu naomba uondoke. Sitaki naweza kutolea maneno makali hapa sasa hivi asubuhi asubuhi. Nataka nimalize usingizi wangu vizuri. Mke wako kashanikera hapa sasa hivi.
Wewe bwana, masuala ya mke na wewe yanahusiana wapi? Nataka nguo, unaniambia habari ya mke.
Nguo sina.
Unajua hata mimi naweza nikakupiga makofi tu.
Unipige? Unipige makofi? Hebu jaribu.
Kwa unabisha au?
Ndio nabisha.
Unabisha?
Ndio.
Ah, naomba nguo. Naomba nguo.
Hebu nataka unipige hayo makofi unaoongelea wewe. Alafu masuala ya nguo, sihifadhi nguo za watu mimi hapa.
Ah, mimi naomba nguo.
Sina nguo. Wewe uliweka wapi? Mimi nilikuvua nguo wewe
Wewe ulitupa shati langu chini kaliweka hapa juu hapo. Na suruali nikali nimeweka hapa hivi. Na hii simu yangu ilikuwa kwenye mfuko wa suruali.
Kweli?
Mbona kama unataka kunivuruga asubuhi?
Mbona kuvuruga jamani?
Mbona kama unataka kunichanganya asubuhi yote hii?
Nakuchanganya na nini?
Ah, nipatie nguo zangu nivae niondoke.
Sina nguo. Sina nguo na sijui nguo ziko wapi, wewe utajua mwenyewe. Mimi ninachotaka uondoke hapa.
Uvumilivu utanishinda ujue.
Baba. Naomba unijue vizuri wewe. Naomba uondoke. Tena fanya haraka. Naomba uondoke. Huo kwanza kunionyesha ukudume wako, sijui unini wako huko kwa mke wako. Mimi sio mkeo. Sawa?
Sawa. Mimi naondoka, kwenye nguo zangu kwa kuna pesa. Nipe basi hizo pesa, baki na nguo.
Yaani hizo nguo sijui zilipo na hiyo pesa sijui ilipo mimi. Sawa? Mimi tu naomba uondoke. Sitaki makelele na mtu. Fanya haraka.
Nipe nguo zangu ese. Naongea mara ya mwisho, nipe nguo zangu.
Ee Mungu, nipe uvumilivu. Kwani umenichagulia niishi hivi? Hakika hichi ni kikombe changu, lazima nikinywe.
Fanya basi unipe nguo, mimi niwahi kazini. Umeziona?
Umesema nini?
Nguo.
Mlango tayari nishakufungulia.
Kuna mtu hapa anakusubiri upeleke kazini. Dakika ngapi? Na hapo. Kaa hapo, umsubiri bodaboda aje.
Aliyekwambia nataka kupanda bodaboda nani?
Kwa hiyo nataka nikufanyaje?
Aliyekwambia nataka unipe nguo.
Sina nguo.
Ah.
Au nikupe na hiyo uvae?
Wewe unijui. Sawa. Kwa heri, tutaonana. Na viatu navyo? Eh?
Sijui.
Baba hayupo.
Ah, babako ameenda kazini.
Alikuja jana?
Eh, ndio. Jana alikuja ila amewahi kwenda kazini. Eh, ila atakuja baadaye na zawadi. Eh. Sawa mwanangu. Ulifanya homework zako lakini? Mm. Ah, mwanangu Sara. Na wewe umeamka mapema kama kaka yako jamani. Vipi? Mzima? Eh, mbona msalimii mama? Mama ba mwanangu. Eh, umemkumbuka babako eh? Ah, babako anakuja. Sawa. Ameenda kazini, atakuja baadaye akuletee nini?
Zawadi.
Akuletee zawadi. Ah, nitamwambia baba akuletee zawadi. Wanangu. Bwana Ah, marhaba.
Shikamoo mama.
Mzima Agnes?
Mzima.
Ah, na wewe pia dada yao jamani. Eh, leo mmeamua mwahi kuamka yani.
Ndio.
Siku ambazo sio za shule mnawahi kuamka. Siku za shule hadi niwaamshe. Jamani. Eh, usicheze na mkanda hivyo. Mmeamka mapema. Eh, utuongoze kwenye maombi. So unajua asubuhi lazima tusali.
Ndio.
Haya. Tuombeni.
Macho. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana, asante Mtakatifu. Umetuamsha salama Bwana. Kuanzia usiku mpaka saa hizi asubuhi Bwana. Umetuamsha vizuri, tunasema asante Bwana. Bwana, naomba ukamlinde mama, ukamtakase kwa damu yako Yesu Kristo, ukamrehemu kwa damu yako Yesu Kristo, ukamsafishe kwa damu yako Yesu Kristo. Amen.
Yaani sasa hivi hadi sawa. Sawa? Sala utaanza kutuongoza maombi eh? Sawa mwanangu? Mhm. Afu nataka nione mwanangu mzuri mzuri akiimba na kwaya. Ajui. Ah, mtaimba wote kwaya. Nataka niwaone wote mkiimba kwaya pamoja pale mbele madhabahuni.
Eba, umevaa kiatu cha shikamoo.
Marahaba, hujambo.
Sijambo.
Marahaba, hujambo.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo.
Sijambo.
Wanangu, baba yenu alikuwa anatusaidia leo kufanya usafi nje. Hebu nendeni ndani mkajisomee. Sawa? Nendeni chumbani kwenu. Sawa wanangu? Eh. Haya, sawa sawa. Eh, nakupikia chai mwanangu eh? Haya. Haya.
Wewe Gideoni.
Mwanangu, samahani. Samahani. Umesahau kitenge chako. Kinaweza kukusaidia baadaye.
Pumbavu. Kwa kila ninachokuja nacho ndani nitakuwa nikitoka nitoke nacho.
Nimeuliza swali, kila ninachokuja nacho ndani nikitaka kutoka nitoke nacho, si ndio? Mbona nikiacha pesa ndani huo niletee ukaniambia nimesahau pesa zangu? Ushanizoea.